Kwenye penzi jipya na huyo mtoto mwingine wa Kichaga, inaonekana Ebitoke hakupenda. Na leo wakati Yusuf Mlela amefanya press yake kwa ajili ya kutambulisha movie, akavamiwa ghafla katikati ya press. Ebitoke amekuja na maasira, spidi kama zote, akataka kumkunja. Kwanza alianzia kumfuata yule msichana ambaye ni mpenzi mpya wa Yusuf Mlela. Fujo zikataradadi pale, lakini watu wakaingilia ingilia kati pale, watu walikuwepo wengine, waandishi wa habari wengine na watu wengine wakaingilia, wakaamua ugomvi. Kwa hiyo haikuwa kubwa sana, lakini Ebitoke alifanikiwa kumparamia mpenzi mpya wa Yusuf Mlela. Ebitoke baadaye, baada ya fujo hizo, aliondoka na alikataa kuongea na waandishi, akaingia kwenye gari akajifungia vioo, wakasepa. Lakini baadaye pia Amplifaya ya Clouds FM kupitia ripota wa ENT aitwaye Vido Vidox kutokea IOTV pia na Amplifaya ENT, walimpata pia Yusuf Mlela kuzungumzia kilichotokea.
Asante mzee, kiukweli sijui hata naongea nini, lakini asante sana.
Na Sawa, yule dada ameumizwa bwana, itakuwaje?
Kiukweli nimemwona yupo katika hali nzuri, lakini nitajua jinsi gani naye ya kudili mambo ya hospitali na vitu vingine, ila kwa sasa hivi siko sawa mzee, yani nitakuwa nashindwa kuzungumza kusema eti nini nitakifanya, lakini kwa sasa hivi nataka nijaribu kutuliza akili yangu ili ni relax afu nijue kitu gani nitakifanya. Kwa hiyo nitatoa tamko muda si mrefu, lakini nahitaji kidogo angalau ni relax na mimi, kwa sababu amefanyia tukio ambalo si zuri kiukweli, amekuja kuniharibia katika uzinduzi wa movie yangu. Kwa hiyo yani naona kama yani sijui amechanganyikiwa na nini yule mtoto yani. Unajua mapenzi hayalazimishwi mzee. Sasa usilazimishe mapenzi yani, kama mambo ameenda ameenda. Sasa sielewi ana kichaa gani yani.
Ila ni wivu wa mapenzi, lakini nyie mliwahi kusema kwamba mna ni washikaji na nini, ni kazi na nini, hayakuwa mapenzi.
Yeah, of course ni kazi, lakini wakati mwingine kuna vitu vingine vinaweza vikatokea. Si unajua vitu vingine vinaweza vikatokea, lakini mtu unaweza ukachukulia so serious. Lakini labda mwenzako huwezi kujua ameipokea vipi. Kweli kwa kawaida tu, lakini kikubwa sisi tuko na present kazi kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na hisia zote zilikuwa zimefocus katika kufanya kazi. Understand?
Ilitokea naye mkadeti mara ngapi?
Mzee, kawaida sana mzee, kawaida sana yani, sio vitu vya kusema eti unahesabu mara hizo, lakini ni kawaida sana mzee, kama mahusiano mengine tu, lakini ilikuwa not that much serious. Tulikuwa tunachukulia tu kawaida kwa sababu, lakini tulikuwa tumefocus na tumeweka mbele kazi. Ya, hicho ndio kilikuwa kikubwa, lakini
Sasa okay.
sielewi kwa nini amenifanyia hivyo.
Huyu binti mpya ambaye unaonekana naye ambaye ndio yeye kaja kumfanyia vurugu ni nani wako?
Beyonce kwanza ni msanii wangu, ni rafiki yangu wa karibu pia ambaye tunaweza tukafanya kazi hivyo. Yeah.
Okay, lakini hamna mahusiano naye.
Yeah, tuna mahusiano naye hivyo, lakini ni rafiki yangu wa karibu ambaye tunafanya kazi na mambo mengine yanaendelea.
So wakati Yusuf Mlela anasema huyo mrembo hakuwa sio mpenzi wake, ni msanii wake mpya. Huyo mrembo pia tulimpata kwenye parking akazungumzia tukio lenyewe na akakiri pia kwamba yeye ni mpenzi wa Yusuf Mlela.
Tuko na dada ambaye amefanyiwa vurugu na Ebitoke. Mambo? Pole. Mtandaoni anakuandika sana kama Beyonce. Jina lako kama ni nani?
Naitwa Precious Stella.
Precious.
Naitwa Precious Stella, ni video queen.
Okay.
Yeah.
Pole.
Asante.
Ebitoke amekufanyia vurugu. Wewe na Mlela mna mahusiano kwa sababu inaonyesha Ebitoke ana wivu.
Tuna mahusiano ya.
Okay. Na mna mahusiano ya kimapenzi. Mmeanza lini?
Tuna mwaka sasa.
Mna mwaka. Wakati anatoka na Ebitoke ilikuwa, wakati yuko karibu na Ebitoke mlikuwa tayari mmeshafahamiana na Mlela?
Ndio, lakini nilijua hapo karibu kikazi. Leo ndo nashuhudia, najua ukweli kwa walikuwa wapenzi. Mimi sikuwahi kujua kama walikuwa wapenzi. Alikuwa ananiambia anafanya kazi.
Okay. Kwanza pole tena.
Asante.
Sasa ni issue ambayo amekutishia au amekuumiza, tutegemee.
Amenitisha, ameniumiza, si unaona huku. Ameniumiza huku, ameniumiza. Yeah.
Okay. Tegemee utaenda polisi labda.
Mimi najua nitakachomfanya Ebitoke, ni mdogo sana kwangu. Namuona chizi tu, lakini nitamfundisha adabu.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu mi sina makosa, kwa nini anifuate mimi aanze sijui kunivuta nguo, anivue wigi? Hebu ona wigi yangu ilivyokaa, niangalie huko ameniumiza. Ya. Nitadili naye. Ebitoke nitadili na wewe, najua nitakufanya nini.
Wengine wanaweza wakahisi ni kiki.
Labda kiki kwao, lakini mimi sijui. Nimeingia hapo ndo Ebitoke anaingia naye. Namuona kwanza nikashtuka amefuata nini, kwa sababu najua hawaongei, wamegombana na Mlela. Kwa nashangaa anaingia ndo hivyo vurugu, akaanza ananitukana, sijui nitakufundisha ya hivyo.
Okay. Sawa, na umesema utamfanya nini? Ina maana uogopi sasa na wewe?
Siogopi, yani mimi siogopi, afu mimi sio muoga. Mimi ni Mchaga. Najua nitamfundisha Ebitoke. Ajue, yani asifikie kila mtu anayemuona anamchukulia poa. Mimi siko poa. Najua nitamfanya nini Ebitoke. Kwa sababu hajanifanyia poa. Kwa nini anifuate mimi? Kwanza anifuate mimi. Mimi ndo nimemchukulia bwana. Mimi nimetongozwa kama alivyotongozwa na ameachwa. Kwa nini hataki kuachika? Ameachwa. Kwa nini anang'ang'ania? Kwa sababu hata kama walikuwa kwenye mahusiano ndio tuseme wameshaachana, na najua mimi ndo natoka na Jay-Z Mlela sasa hivi. Kwa nini anafuatilia maisha yetu? Kwa nini asikubali kuachwa? Kwa nini asikubali aachwe?
Bana, mambo ni mengi, ndio hivyo kabisa. Na huyo ndo mrembo akiwa anazungumza baada ya fujo kutokea, baada ya yeye kuvamiwa na Ebitoke. Lakini tunafahamu sio kila mwanamke huwa anapigania mwanaume ambaye amemwacha. Kuna wengine wanakubali anaisha na anaendelea na maisha mengine hata kama ataumia kimoyomoyo, lakini wengine ndio huwa hufikia kwenye hatua mpaka kwenda kumletea fujo mwanamke mpya ambaye amechukua nafasi. Hii kwenye wataalamu wa saikolojia wanatusaidia vipi?
Inawezekana tukaijaji katika picha mbili. Picha ya kwanza ni kweli mtu anaweza kawa na changamoto ya kisaikolojia kwamba afya yake ya akili haijakaa vizuri. Tunasema ni katika dalili za mental illness, lakini pia kuna swala lingine la power of love, kwa sababu upendo pia una nguvu zake. Labda nikianza kuzungumzia swala la afya ya akili ikoje. Unajua tunapozungumzia mtu kama ana afya iko vizuri katika uwezo wake kufikiri na akafikiria jambo jema akatenda vizuri, tunasema huyu mtu yuko vizuri katika afya yake na anawaza vizuri. Yaani je, anajiona yeye ni wa thamani siku zote? Je, anafikiria vizuri kuhusu mambo yoyote ambayo anayaona katika jamii yake ili afanye maamuzi sahihi? Je, huyu mtu anatenda sawa sawa? Je, mtu huyu anaangalia mahusiano yake na watu wengine? Yes, kwa mtu kama anafikiria kabla hajatenda vitu hivyo, anafikiri vipi kuhusu mwenyewe? Anafikiri vipi kuhusu jamii inayomzunguka? Anafikiria vipi kuhusu mahusiano yake ya baadaye na watu wengine? Kwa kama atafikiria kabla hajatenda lolote, tunasema huyu mtu ana afya ya akili. Lakini kama atatenda vinginevyo bila kufikiria outcome au impact ya baadaye, tunasema huyu mtu baadaye ana majuto, atajifikiria kwa nini alifanya kitu kama kile, atahuzunika mara mbili mara tatu. Kwa hiyo afya ya akili ni jambo ambalo tunazungumzia changamoto za kisaikolojia watu wengi zinatukabili sasa hivi. How do we feel on ourselves? How do we act? How do we interact with other people? Iko namna hiyo. Lakini pia je, inawezekana pia ikawa ni nguvu ya kupenda. Ukipenda sana mtu sana sana sana, nafikia hatua anatenda mambo ambayo ungeyafikiria usingeyafanya. Ni kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu love ni emotion. Ni sehemu ya brain ambayo ni inadili na masuala ya emotions, hisia. Kwa mara nyingi unapopenda sana sana sana, uwezo wako wa thinking katika yule unayempenda huwa muda mwingine unakuwa hufikiri vizuri. Huja ni hufikiri proper kama nalo litenda jambo la kijinga au nalo litenda jambo sahihi. Ukipenda sana, too much emotions zinakuwa katika kupenda zaidi na kuwish ku have moments na yule mtu zaidi, hata kama hujaoana naye au kama ni rafiki yako tu, na upendi kumwacha, upendi kupokonywa mtu kama yule. Kwa hiyo unaweza kutenda kitu kingine kibaya kama akija mtu mwingine kama ni adui upande wako. Yes, kwa sababu hufikirii kwamba utamwacha yule mtu, na anayekuja lazima upambane naye kwa sababu love is emotion. Kwa hiyo ni katika vitu hivi viwili. Inaweza kuwa shida za kisaikolojia, afya ya akili haijakaa vizuri, unafikiria nini, unatenda vipi, na pia unaonaje katika jambo ambalo liko mbele yako kulikabili, kulisolve.
Do countdown ya Amplifaya kwenye countdown nafasi ya 4. Kama unahitaji kuona video zaidi ya hilo tukio na mahojiano marefu pia ya Yusuf Mlela na huyo mrembo wake pia mpya na tukio lenyewe lilivyokuwa, unaweza kuingia kwenye YouTube ya Millard Ayo. Countdown ya Amplifaya, hiyo ni story kwenye nafasi ya namba 4 leo.